Asalamu alaikum, tumsifu Yesu Kristu. Bwana Yesu asifiwe. Mpendwa mtazamaji wa chaneli yetu ya nguvu kabisa ya Upashanaji Media, kumbuka upo nami Uncle Tom Mpanji. Saluti sana kwa kuendelea kusubscribe na kubofya kialama cha kengele mbele ya neno subscribe, lakini kwa ngore zako nyingi kwa kulike na kushare taarifa hii katika mitandao mingine ya kijamii, vile vile kwa kudondosha komenti yako. Ni kwamba taarifa hii inasema kwamba jaji wa Philadelphia alimruhusu bilionea Elon Musk kuendelea kutoa zawadi ya dola milioni 1 kwa siku kwa wapiga kura wa majimbo waliojiandikisha kupiga kura hata kama kampeni zimeisha. Na leo Novemba 5 wameingia katika upigaji kura baada ya wakili wa wilaya ya Philadelphia kushtaki kuzuia zawadi hiyo akidai ilikiukwa sheria ya Pennsylvania. Elon Musk akizungumza kwenye mkutano wa rais wa zamani Donald Trump katika Madison Square Garden huko New York mnamo Oktoba 27 imeonyesha dhahiri kwamba anamuunga mkono Donald Trump. Jaji wa Philadelphia Angelo Foglietta alikataa kutoa amri ya kuzuia zawadi za dola milioni 1 kufuatia kusikilizwa kwa kesi Jumatatu asubuhi juu ya kama zawadi za dola milioni 1 zinapaswa kuzuiwa. Philadelphia DA Larry Krasner alimshtaki Musk na paki yake ya Marekani wiki jana akibishana kuhusu zawadi za dola milioni 1 zinazotolewa kila siku kwa mpiga kura aliyejiandikisha, aliyesajiliwa, ambaye alitia saini ombi kwenye tovuti ya paki kukiuka kanuni za bahati nasibu za serikali na sheria za serikali za ulinzi wa watumiaji kwa madai hakuna uwazi kuhusu sheria za shindano, jinsi washindi huchaguliwa na jinsi paki hutumia data ya wapiga kura. Foglietta hakutoa sababu za uamuzi wake mara moja Jumatatu, lakini alisema uamuzi mrefu zaidi unakuja. Kusikilizwa kwa Jumatatu kulifanyika baada ya Foglietta kusitisha kesi Alhamisi wakati Musk akijaribu kupeleka kesi katika mahakama ya shirikisho, lakini hakimu wa shirikisho alikataa ombi la bilionea huyo siku ya Ijumaa na kuruhusu kesi hiyo isonge mbele huko Philadelphia. Uamuzi wa Foglietta ungeathiri tu zawadi ya dola milioni 1 Jumanne, gazeti la The New York Times lilisema baada ya paki ya Amerika kutangaza mshindi wa Jumatatu muda mfupi kabla ya kesi kuanza. Hata hivyo, bilionea huyo hakuhudhuria kusikilizwa kwa kesi hiyo, gazeti la Times linaripoti, wala hakuhudhuria kikao cha kusikilizwa Alhamisi katika kesi hiyo. Mawakili wa Musk walisema wakati wa kusikilizwa kwa kesi hiyo kwamba mteja wao ni mtu mwenye shughuli nyingi ambaye hawezi kuhudhuria. Kwa taarifa ya saa 12 ambayo Foglietta alikubaliana nayo akisema Musk hatapanda meli ya roketi na kutua Philadelphia. Musk alitangaza zawadi za dola milioni 1 akidai kuwa washindi watachaguliwa bila mpangilio, jambo ambalo Krasner alilizingatia katika kesi yake akidai inaonyesha zawadi hizo ni bahati nasibu ambayo inakiuka sheria za serikali zinazoruhusu tu bahati nasibu zinazosimamiwa na serikali. Wakili wa Musk Chris Goba alidai wakati wa kesi ya Jumatatu kwamba washindi hawachaguliwi bila mpangilio. Hata hivyo, kulingana na CNN na Reuters, badala yake wanadai dola milioni 1 hutunukiwa kama mshahara kwa washindi kuwa wasemaji wa paki ya Amerika, wakidai washindi huchaguliwa kulingana na uwezo wao wa kutumikia na washindi wanapaswa kutimiza majukumu ya kimkataba. Johnny Summers, wakili wa ofisi ya DA, alitaja madai mapya ya Goba kuhusu asili ya zawadi kuwa kukubalika kabisa kwa dhima kwamba masharti ya awali ya shindano yalikuwa bahati nasibu isiyo halali, ripoti ya Reuters inasema.
Tumemsikia mtu huyu akisema, bosi wangu, mteja wangu, alipiga simu bila mpangilio, Summers alisema huku Goba na Musk. America PAC iliahidi watu kwamba wangeshiriki katika mchakato wa nasibu, lakini ni mchakato ambapo wao huwachagua watu mapema. Musk bado anakabiliwa na uwezekano wa matokeo katika mahakama ya shirikisho kwa kuendesha bahati nasibu za dola milioni 1, kwani inaripotiwa kuwa idara ya haki ilituma barua ya onyo kwa America PAC ikibainisha kuwa zawadi hiyo inaweza kukiuka sheria ya shirikisho. Kwa vile zawadi za Musk zinatoa tu tuzo ya dola milioni kwa wapiga kura waliojiandikisha katika majimbo yanayozunguka, wataalamu wa sheria wamedai kuwa mpango huu unaweza kukiuka sheria za shirikisho zinazokataza watu kulipa ama kuwaonga watu kupiga kura au kujiandikisha kupiga kura, ikiwa ni pamoja na kupitia bahati nasibu. America PAC iliendelea na matoleo yake baada ya kupokea onyo na bado haijabainika iwapo DOJ itachukua hatua zozote za kisheria kuhusu ufagiaji huo ama uchezaji huo. Ukiukaji wa katazo la shirikisho la kuwaonga watu kupiga kura au kujiandikisha unaweza kuadhibiwa hadi dola 10,000 katika faini na au kifungo cha hadi miaka 5 gerezani. Hebu tuangazie hapa kuhusiana na Musk. Inakadiriwa kwamba share ya Musk kufikia dola 263.3 bilioni kufikia Jumatatu asubuhi na hivyo kumfanya kuwa mtu tajiri zaidi duniani. Bilionea ndiye mfadhili mkuu wa PAC ya Amerika, akimimina zaidi ya dola milioni 118 katika PAC ya Amerika hadi Oktoba 16 kulingana na faili za shirikisho, ambayo ni kabla ya zawadi za dola milioni 1 kutangazwa kwa mara ya kwanza, na haijulikani ni kiasi gani zaidi ambacho huenda ameweka kwenye PAC tangu wakati huo. Musk alisaidia kuunda America PAC wakati wa kiangazi baada ya bilionea huyo kumuidhinisha Trump kufuatia jaribio la mauaji dhidi ya rais huyo wa zamani. Mkurugenzi mtendaji wa Tesla tangu wakati huo amekuwa mmoja wa wafuasi wa Trump walio wazi zaidi na waunga mkono wakubwa wa fedha, akijitokeza kwenye mikutano ya kampeni na kumuunga mkono Trump kwenye X huko Amerika. PAC inaripotiwa ikiwa kundi kuu linalosimamia mchezo wa msingi wa kampeni ya Trump. Kampuni za Musk zinaweza kunufaika pakubwa iwapo Trump atashinda, na rais huyo wa zamani amesikika kumpa Musk jukumu katika utawala wake, huku Musk akimuhimiza Trump kuunda ofisi mpya ya ufanisi wa serikali. Zawadi za dola milioni 1 zilitangazwa katikati ya mwezi wa Oktoba baada ya PAC ya Amerika kuwa tayari kutoa ahadi ya dola 47 kwa wafuasi iwapo watapata wapiga kura wa majimbo wanaohamasika kutia saini ombi la PAC kwenye tovuti yao. America PAC tangu wakati huo imetoa zaidi ya dola milioni 10 kwa wapiga kura kupitia bahati nasibu ya dola milioni 1 na imesema imetuma angalau hundi 187,000 kwa wafuasi ambao walihajiri watu kutia saini ombi la PAC. Wakati wapiga kura wa chama chochote wanaweza kusaini ombi la PAC, madokezo ya chombo cha habari cha NBC News, washindi wote kufikia sasa wanaonekana kuwa wafuasi waliosajiliwa na Republican au Trump. Tajiri huyo mkubwa zaidi duniani alikuwa na uhusiano mbaya na Trump wakati Trump alipokuwa rais, lakini sasa Musk ameelezea kutofurahishwa kwake na Democratic katika maisha ya hivi karibuni. Kabla ya uchaguzi wa katikati ya muhula wa 2022, alitangaza amekihama chama hicho cha Democratic na kuwahimiza wafuasi wake kupiga kura chama cha Republican ambacho ndicho anatokea Trump. Mwaka huu amejihusisha na siasa za Marekani akitoa michango na machapisho ya mitandaoni kwa niaba ya wa Republican kadhaa. Katika maoni yake Wiki iliyopita alieleza kuwa sehemu kubwa ya mpaka wa Marekani na Mexico ni kama filamu ya World War Z. Musk alizindua America PAC Julai kwa lengo la kuunga mkono kampeni za Trump za kuwa rais. Hadi sasa amechangia takribani dola milioni 75 katika kikundi hicho. Tovuti ya America PAC inasema inataka udhibiti wa mipaka, miji salama, uhuru wa kujieleza, matumizi mazuri ya pesa, mfumo sawa wa haki na kujilinda. Katika wiki za hivi karibuni, Musk ameonekana kwenye kampeni kwa mara ya kwanza akiwa na Trump na katika ukumbi mwingine akiwa mwenyewe. Katika mtandao wake anaomiliki wa X, kupitia akaunti yake, bilionea huyo Elon Musk ameandika Novemba 4 kuwa "Vote for Peanut, for Liberty, for Freedom." Katika akaunti yake ya X anayemiliki mtandao anaomiliki yeye mwenyewe Elon Musk ama bilionea Elon Musk ameandika hivi: "That said, there are still far more D, kwa herufi kubwa hiyo, than R", yani akimaanisha D akimaanisha Democratic na R ni Republican. Kwa hiyo ameendelea kuandika kwamba early votes, it's just that the in-person R mbadala wa Republican vote on election day is historically far higher than D Democratic. Akimaanisha hiyo, alisema bado kuna kura nyingi za D kuliko R, yani bado kuna kura nyingi za Democratic kuliko Republican za mapema. Ni kwamba kura ya R Republican ya ana kwa ana siku ya uchaguzi ni ya juu sana kihistoria kuliko D Democratic. Ameendelea kuandika Elon Musk kwamba tafadhali mlete kila mtu unayemjua kupiga kura mapema. Unaweza kuomba na kukabidhi kura yako binafsi katika ofisi ya kaunti yako. Akaendelea tena bilionea huyo kuandika katika akaunti yake ya X kwamba kesho ndiyo siku ya mwisho kufanya hivyo Pennsylvania kabla ya tarehe 5 Novemba. Na mpendwa mtazamaji na mfuatiliaji wa chaneli yetu ya nguvu kabisa ya Upashanaji Media, kumbuka uko nami Uncle Tom Mpanji, mpashanaji wako. Shukrani sana kwa kuendelea kusubscribe na kubofya kialama cha kengele mbele ya neno subscribe, kulike na kushare ni vyema na haki kabisa, lakini pia kudondosha komenti yako. Sina la ziada, bye bye.